Mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, yani UVCCM, Comrade Mohamed Kawaida amempongeza mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa Anne Kilango Malecela kwa jitihada zake anazozifanya katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo lake. Akizungumza na baadhi ya viongozi na wananchi ndani ya jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro baada ya kupata mwaliko wa kuhudhuria katika hafla ya kufunga mashindano ya ligi ya Samia Cup yaliyofanyika katika tarafa ya Ndungu iliyopo katika jimbo la Same Mashariki wilayani Same, Comrade Kawaida ametoa wito kwa madiwani na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waende wakawaeleze wananchi juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, huku wakiiga mfano wa mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa Anne Kilango Malecela.
Nikushukuru sana mamangu Mama Anne Malecela, nikushukuru kwa huu mwaliko, na mimi leo nakiri kulikuwa kuna kila sababu ya kuja mimi katika shughuli hii ya watu wa Same. Nimekubali na nimeamini mama ndio mlezi na mama ndio mzazi. Nakushukuru sana kwa kunishauri vyema, na nina furaha kubwa ya shughuli hii ya leo kuja mimi hapa na kuwa mgeni rasmi kwa shughuli hii. Asante sana mama yangu Malecela. Sasa ndugu zangu, kazi ya Chama cha Mapinduzi haijaisha. Kwa kuwa ilani inayoongozwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni ilani yetu, tunalo jukumu la kuisimamia na kuifuatilia juu ya utekelezaji wake. Na kwa wale ambao tuliwachagua akiwemo Mama Malecela, manake tuliwapa kazi mbili, au kwa lugha nyepesi niseme Mama Malecela pamoja na madiwani wetu tuliwapa kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kwenda kutusemea na kututetea juu ya changamoto zetu, matakwa yetu na furaha yetu kama watu wa Same. Mpigeni makofi Mama Malecela. Lakini kazi ya pili ya Mama Malecela ambayo tulompa au anayotakiwa ifanye, kwa kuwa yeye tulimtuma, na unaambiwa anayetumwa lazima arejeshe majibu. Uongo uongo? Ndiyo haya majibu ameyaleta kwetu kwa watu wa Same. Mpongezeni sana Mama Malecela. Nini maana yangu ya haya niliyoyazungumza? Kazi ya kwanza Mama Malecela ilikuwa kutuombea barabara za lami, kutuombea mbegu, kutuombea na vitu vyote ambavyo kama watu wa Same tunavihitaji. Kazi hiyo ameifanya kwa utiifu mkubwa, mpigeni makofi. Lakini kazi yake ya pili, aje hapa atueleze amefikia wapi, amefanikiwa wapi, wapi pana changamoto, na changamoto hiyo serikali imekuja hapa imetueleza imefanya nini. Hebu mpigeni tena makofi Mama Malecela. Kazi hii ndiyo kazi inatakiwa kufanywa na wawakilishi wa wananchi katika maeneo yao. Nafahamu kwangu mimi nitasema ndiyo kwanza mara yangu ya kwanza kuona jambo hili linafanyika na linafanyika kwake. Na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikihimiza juu ya wabunge wawakilishi kule Zanzibar na madiwani kurudi kwa wananchi kuwaeleza juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi nitoe wito kwa waheshimiwa madiwani na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu wanaeleza utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi kwenye vikao vyetu vya NEC vya ngazi husika. Sasa tunawataka watoke waende wakawaeleze wananchi juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wakiiga mfano wa Mama Anne Malecela. Ndugu zangu, kwenye hili nataka nikwambieni, kuna msemo wa Swahili unasema mkataa ya Musa hupata Firauni. Nataka nikwambieni nyinyi mmempata Musa, na Musa wa kwenu ni mamangu Malecela. Sasa mnalo jukumu la kuamua kumlinda na kumtunza.
Nyinyi wenyewe watu wa jimbo hili la Same Mashariki.
Mama ameupiga mwingi, amefanya kazi nyingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka 3 ambayo ameingia madarakani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi bilioni 54 kwenye wilaya ya Same kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo kati ya hizo fedha zimekuja Same Mashariki kwenye sekta mbalimbali. Mtamsikia mbunge wenu Jembe, Jembe hasa hasa. Mama Kilango oye!
Oye!
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama Kilango anafanya kazi kubwa sana, anafanya kazi, anafanya kazi.
Mimi nimekutafuta, nimetaka uje ujue ni kiasi gani Rais Samia amefanya kazi kwenye jimbo langu. CCM oye! Mimi nisingesema nimeitekeleza ilani ya uchaguzi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi isingenipa. CCM oye! Mimi mwenyekiti, mwaka 21 anaingia Rais Samia, nilikuwa na kituo cha afya kimoja cha Ndungu. Rais Samia amenipa kituo cha afya cha Mtii, amenipa kituo cha afya cha Miamba. Sasa hivi anatupa kituo cha afya cha Vunda na kituo cha afya cha Vuje. CCM oye! Sisi leo tuko kwenye sikukuu hapa, sisi tuko kwenye sikukuu. CCM oye! Hawa ndio wenzangu ninaofanya nao kazi. CCM oye! Mwenyekiti, hawa ndio ninaofanya kazi nao hao. Sisi Same Mashariki, chama na serikali tumeungana, tuko kitu kimoja. CCM oye! Hili ni jimbo la Mama Samia Suluhu Hassan. Huo ni upande wa afya. Tukienda kwenye barabara, mwenyekiti, ukiwa na jimbo la namna hii ambalo wananchi 70% wanaishi milimani, una tabu. Kwa mara ya kwanza tangu tumeitwa Same Mashariki, aliyetuletea barabara za uhakika ni Rais Samia Suluhu Hassan. Kipindi amekaa cha miaka 3 ametupa barabara mpya tano, mpya tano. Kuna barabara inaitwa Malecela Road. CCM oye! Tumepewa barabara tano. CCM oye! Ukija upande wa umeme, serikali ya Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hivi kwenye jimbo letu imebakisha vijiji sita tu ndio havijaingia umeme, na hivyo vijiji sita vinaingia umeme 2024, 2025 vyote vitaingia umeme. Samia oye! Nimetayarisha vitabu hivi ili uone ni kiasi gani serikali ya Chama cha Mapinduzi imewafanyia wananchi wangu. Lakini wananchi, hivi vitabu vitafika kwenye matawi yote, kila mwanachama atapata ili mkitumie kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM oye! Kila kata itapewa vitabu, kila tawi litapewa vitabu. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu nimeweka kimaandishi nisiseme yote, lakini kuna jambo niliseme. Mwenyekiti, wananchi wangu wanaishi kule juu. Ilikuja mvua ya El Nino ikaathiri barabara zao. Ni kweli serikali ilijenga barabara sana, lakini nimeona nisiseme mimi. Baada ya zile barabara kuathirika, je, serikali nilipokwenda kuililia haijaanza kuchukua hatua? Nimemwita manager wa TANROADS aje aeleze wananchi wangu serikali imefanya nini. Nimemwita manager wa TARURA aje aeleze wananchi wangu kwamba barabara zilivyoathirika Rais Samia ameanza kufanya nini. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu hiki kitabu wote mtakipata, nimruhusu meneja wa TARURA na meneja wa TANROADS waje waambie haswa kuhusu barabara ya Mkomazi Kisiwani Same.
Kwanza tunacho kipande cha kuanzia Ndungu mpaka Mkomazi. Hiki ni kipande chenye kilomita 36. Serikali tayari imesaini mkataba na kampuni inaitwa China Communication Construction Company. Mradi huo ni wa gharama ya shilingi bilioni 59.7 na itatumiwa miezi 18 kujenga barabara hiyo. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi. Hivi karibuni tutamleta mkandarasi site ili kazi iweze kuanza. Niwatoe hofu wananchi wa Same Mashariki. Najua hiki kipande kiko upande wao. Kuna watu ambao tayari walifanyiwa uthamini ili waweze kulipwa fidia wale wote ambao wataathirika na mradi huu. Tayari taarifa ile imefika Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha walifika na kuhakiki taarifa ile, na tunategemea hivi karibuni tutalipa fidia. Baada ya hapo tumuingize mkandarasi kuanza kazi. Kipande cha Ndungu hadi Mkomazi, mkataba tayari umesainiwa na mtendaji mkuu wa TANROADS, kazi itakwenda kuanza hivi karibuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipande kingine ni cha kutokea Same mpaka Maore. Hiki kina kilomita 56.8. Tayari mkandarasi ameshapatikana. Mtendaji mkuu wa TANROADS anaendelea na utaratibu wa kusaini mkataba. Niwahakikishie wananchi wa Same, najua kipande kile pia kinawagusa Same Mashariki. Mara baada ya mkataba huu kusaini, tutaanza kazi hiyo kabla ya mwaka wa fedha 23/24 kuisha.
Changamoto ambayo tumekumbana nayo kwa kipindi hiki ni mvua za El Nino. Kimsingi wilaya kama TARURA pamoja na jimbo la Same Mashariki tulikuwa tukienda vizuri sana kwenye sekta ya barabara, lakini mvua za mwaka huu zimeturudisha nyuma kidogo. Kwa hiyo kama TARURA, baada ya hizo mvua kutokea, ni kweli barabara zetu ziliathirika sana, na kama ulivyo utaratibu wa serikali tuliwasilisha maombi ya kufanya kurejesha hizo barabara kwa kutumia fedha za dharura. Sasa kupitia mkutano huu niwaambie wananchi, tumeanza kupokea fedha kwa ajili ya matengenezo ya hizo barabara, na barabara ambayo tayari imeshapokea fedha ni barabara ya Mpirani Dispensary Dindimo. Tumeshapokea milioni 500, sababu ni fedha za dharura na mkandarasi ameshaanza kazi, yuko site. Tutafanya matengenezo mazuri kwenye hiyo barabara na maeneo ambayo yenye kona hatarishi tutaweka zege ili wananchi waweze kuitumia barabara. Lakini pia barabara miradi ambayo ilikuwa inaendelea tulielekezwa tufanye mabadiliko ili kuweza kuaccommodate yale changamoto ambazo zimetokana na mvua, na tumeshaendelea na hilo zoezi na wakandarasi tumeshawapa maelekezo. Kwa hiyo tunaamini baada ya muda hizo barabara zetu zote ambazo ziliathirika na mvua zitakuwa zinapitika vizuri.
Sisi vijana wa wilaya Same tuna kwetu mawili matatu, naomba nikuambie mbele ya umati huu. Mwaka jana zilitoka nafasi kitaifa za vijana wanakwenda kujifunza mafunzo ya namna bora ya kulima, yanafanyika Dodoma kwa jina maarufu yaliitwa BBT, kwa maana ya kujenga kesho iliyo bora kwa vijana. Lakini mwenyekiti, naomba nikuambie mbele ya vijana hao, hii wilaya kwa 90% hasa jimbo hili la Same Mashariki, kwa 90% ni wakulima na wanalima tambarare, wanalima mlimani. Lakini ndugu mwenyekiti, kwa masikitiko, mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana, kwenye nafasi zile zilizotoka sijajua utaratibu gani ulitumika, lakini cha kushangaza hakuna kijana yoyote aliyechukuliwa kutoka Same. Na kuomba kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wetu wa taifa, na tukisema kwako hatuna kwa mwingine yoyote wa kusema. Wakati wanatoa zile nafasi kwa mara nyingine waweke uwiano sawasawa, kwa sababu Dodoma mjini na Same ni sawasawa. Hilo ulibebe kwa uzito mkubwa sana.
Sitaki kuzungumza sana kwa sababu nafahamu tuko hapa muda mrefu, lakini kuna jambo mwenyekiti wangu wa umoja wa vijana wa wilaya alilizungumza kuhusu swala la mikopo ya asilimia 10. Mikopo ya asilimia 10 imesimamishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tayari juzi ameshatolea maelezo, na amiri jeshi na mwenyekiti akisha kusema, maana yake jambo limeshafika pale mwisho. Kinachotupasa kufanya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu ni subira. Na ameelezaje? Mikopo hii ilikuwa ina changamoto kwenye kanuni na sheria ya mikopo hii. Sasa Mheshimiwa Rais aliamua kuisimamisha kwa sababu haiendi kwa watu wale ambao wamekusudiwa. Kwa hiyo kwa sasa wanaendelea kumalizia kuzipitia kanuni na sheria za mikopo hii. Tunachopaswa kufanya, ndugu zangu, vijana wenzangu, ni kuwa na subira. Rais ameshaeleza na kwetu sisi ni subira. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kama mikopo ameisimamisha kwa nia yake ile ile njema ya kuwasaidia kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, amekuja na jambo jingine sasa. Jambo gani? Kwa sasa miradi yote iliyojengwa katika maeneo yetu, asilimia 70 ya fedha zake zinashushwa katika halmashauri zetu. Nikiwa na maana halmashauri ndiyo iliyopewa fedha sasa ya kujengwa zahanati, kituo cha afya, na baadhi ya halmashauri zinapewa hata mahospitali ya wilaya na mengineyo. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa Rais hataki kuona tu miradi inakuja inatekelezwa katika maeneo yetu, baadaye sisi tunabaki na majengo. Ameamua kubadilisha sheria na kanuni za manunuzi zinazozitaka halmashauri zote nchini kutenga asilimia 30. Asilimia 30 hizo zitengwe ziende kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini fedha hizi ni tofauti kidogo na zile za mkopo. Sio kwamba wanatakiwa wakopeshwe, badala yake wanatakiwa wapewe tenda katika tenda ambazo za mradi wa pale ulikuwepo katika halmashauri.
Kutoka hapo sina la ziada. Nikiripoti kutoka katika tarafa ya Ndungu iliyopo ndani ya jimbo la Same Mashariki wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.